Tunaingia katika qissa min qisas al-Quran, miongoni mwa visa vilivyosimuliwa na Qur'ani mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavisimulia visa hivi katika kitabihi al-Karim na kututaka sisi nastakhriju minha ibar wa hikam wa ahkaman shatta. Masimulizi ya visa hivi ni kututaka Mwenyezi Mungu tutoe ndani yake hekima mbalimbali, mafunzo mbalimbali, mazingatio mbalimbali, kama ilivyokuwa ndio malengo. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi. Hivi visa ndani yake kuna ibra kwa wenye akili, ibratun liulil albab, ibratan liulil albab. Hii ibra ni kwa wale ambao wanazingatia kwa akili zao. Basi miongoni mwa hivyo visa tumekwisha kusimulia viwili vitatu, na leo tunaendelea katika qissa min qisas alquran. Katika Suratul Kahfi aya nambari 22 mpaka mwisho niliposoma, Allah anasimulia kisa chengine miongoni mwa visa vya Qur'ani kwa kusema, wadrib lahum mathala rajulaini, wapigie mfano hawa wewe Muhammad, waeleze mfano wa watu wawili. Ja'alna li ahadihima jannataini, mmoja kati ya watu wawili hao tulimruzuku tukamjalia akawa na mabustani mawili. Mabustani hayo ya mitende, ya mizabibu, na tukapasua katikati ya mabustani yake kukawa kuna mito ya maji inapita. Wakana lahu thamar, na si mabustani ya mitende na mizabibu tu, bali alikuwa na matunda mengine au na mali nyinginezo. Kwa hiyo tunamzungumzia very rich person ambaye Mwenyezi Mungu kamruzuku mali, lakini upande wa pili kuna mwenzake ambaye yeye ni maskini, ni fukara, hana chochote. Ulama tafsiri wamezungumza mengi, kwa sababu hichi kisa kimezungumzwa tu katika Qur'an, hakikuzungumzwa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini baadhi ya mufassirin kama kawaida yao wametaja baadhi ya Israiliyati ambazo kanuni yetu sisi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, hadith an bani Israila wala haraj, wazungumzieni kuhusu Banu Israil wala hakuna tatizo lolote. Chungeni tu isiwe dhafuha shadida dhafi, au visa vyenyewe vya Israiliyati visiwe na udhaifu wa kupindukia au viwe maudhui au halumma jarra. Wanajua mukhasisuna wanaosimulia baadhi ya visa vinavyosimuliwa katika akhbari za Bani Israil. Kwa ufupi, Mtume anatuambia hadith an Bani Israil. Wanazungumza baadhi ya mufassirin kwamba hawa watu walikuwa ni washirika. Baadhi yao wanasema la, walikuwa ni ndugu wawili. Wengine wanasema ni watu wawili kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ushirika wa mali. Wakaja wakaamua watengane katika ushirika wao, wakaamua wagawane mali zao sawa kwa sawa. Na tunaona hivi katika ushirika mwingi wa biashara kuna mengi yanatokea. Ushirika mwingi wa business, watu hukatana mapande, wakafikia mpaka kuhasimiana, wakafikia mpaka kuuana, wakafikia mpaka kufanya mambo makubwa kwa sababu tu ya partnership ya business. Ndio maana katika hikma ambazo tunapewa sisi, anasema ukiwa na rafiki yako mpenzi kabisa, basi usikubali kushare naye biashara au kuwawabia katika biashara. Kama hutaki kumpoteza rafiki yako, kama hutaki kumpoteza mwenzako, mpenzi wako, basi usishirikiane naye katika kitu kinachoambatana na mambo ya pesa, kwa sababu huu urafiki huu ambao wewe unauthamini sana, ukishaingia tu mambo yanayohusiana na mambo ya hela, uko hatarini. Kwa hiyo mwache rafiki yako afanye biashara atakavyofanya, na wewe fanya za kwako. Na hata akija kukukopa sahibi yako au rafiki yako akikwambia, bwana sahibi yangu mkubwa, mimi nimeona sina pahala, nije kwako, matatizo ni mengi, naomba unikopeshe at least dola 50,000, nitakurudishia baadaye.
Rafiki yako anakuja kukopa, basi usimkopeshe. Mwambie sahibu yangu, wewe ni sahibu yangu mkubwa, na mimi siwezi kurudi nyuma kwa ombi lolote ambalo wewe unaniomba, na hizo dola 50,000 ambazo unazitaka hizi hapa mimi nakupa, lakini sio deni, mimi na wewe hatukopeshani. Chukua, fanya shughuli zako. Kwa sababu gani usimkopeshe rafiki yako? Huenda ukawakosa wote wawili, utakosa pesa na utamkosa rafiki, au huenda ukamkosa mmoja wao. Ima utazikosa pesa zako, na ukishakosa pesa zako na mwingine yuko hatarini. Kwa hiyo sahibu yako, mpenzi wako, rafiki yako mkubwa akikukopesha pesa au akiingia kwako kukopa, wewe usimkope, mpe tu, kwa sababu deni linafukuza rafiki, deni linavunja usuhuba, linaleta umaharibiko katika relationship. Utawakosa wote wawili, utazikosa pesa na utamkosa rafiki yako mpenzi unayemthamini. Kwa hiyo mgaie tu kama unazo, mwambie hili sio deni. Wahakadha sharaka katika mambo ya business. Walifikia pahali wa bwana wakaamua, bwana tugawane mbao, kila mmoja achukue chake, huyo akachukua chake, huyo akachukua chake. Sasa mmoja kati yao akaanza kufanyia kazi pesa zake, akanunua mabustani, akanunua mashamba, akafanyia investment, akawekeza, hatimaye akawa tajiri mkubwa sana. Mwingine zile pesa zake, sehemu ya kwanza wanasema akanunulia watumwa, akawaacha huru. Sehemu ya pili akanunua nguo na vyakula, akawalisha maskini. Sehemu ya tatu akawapa, yani akazitoa fi sabilillah. Aliposikia mwenzako bwana akanunua mabustani, na yeye akasema na mimi nitanunua bustani, lakini sio hapa duniani, nitanunua bustani la kesho peponi kwa mali yangu hii. Akanunua mambo ya kufanya mustakbali wake uwe very bright. Ala kulli hal, tukisimulia kwa namna alivyosimulia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aula zaidi kuliko kuingia katika kalamu al-Israiliyati, japokuwa tumepewa ruksa ya kutahaddath anha wala haraj, ikiwa hakuna ubaya wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna liahadihima jannatayn min a'nab wa hafafnahuma binakhl waja'alna bainahuma zar'a kilta aljannatayn atat ukulaha. Anamzungumzia huyu mwenye mabustani mawili, anasema mabustani yote mawili, kilta aljannatayn atat ukulaha, matunda yake, mavuno yake, maendeleo yake yakawa yanakuja katika kila wakati na ni mazuri. Walam tadhlim minhu shay'an walam tanqus, hayakukasir mabustani haya, yakawa yanamletea faida mwenyewe. Yule mwingine aflas, yule bwana akafilisika kwa sababu mali yake katoa fi sabilillah, mali yake katoa kwa ajili ya kuwapa watu na kuwafanyia watu maisha yao mazuri na kununua akhira yake zaidi kuliko dunia, ikawa hana kitu, pesa zake zimeisha. Huyu mwenzake ameinvest mali yake kila katika kheri. Hapa linaweza likaja swali sasa, mtu kweli anaweza akatoa sadaka ya mali zake zote asibakishe kitu chochote kama alivyofanya huyu bwana? Ndiyo, ulama wanasema naam, mtu anaweza akatoa sadaka mali yake yote akaanza mwanzo kutafuta mali, lakini ikiwa huyu mtu ana masadiri mengineyo ya kutafuta riziki yake au hana warithi ambao wanatarajia kumrithi chochote, na asiwe katika kutoa sadaka zake hizo mali zake zote, awe yuko katika maradhi ambayo anadhani kwamba sasa naelekea akhera, sasa kifo kimewadia. Asiwe katika hali hiyo. Wanapiga mfano ulama wanasema, mtizame Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Bwana Mtume aliposimama katika ghazwatu Tabuk akasema, man jahaza jaisha al-usrati falahu al-janna. Jamani, jeshi linahitaji tamwil, Jeshi linahitaji mchango wenu na hali ni ngumu. Man jahaza jaisha al-usra, atakayelipeleka jeshi hili akalipa facility zake, lahul janna. Watu wakaanza kutoa michango yao. Toa. Abu Bakar alikuwa mshindani mkubwa, yani alikuwa competitor ambaye akiwashinda wenzake katika kila hali. Mpaka Umar ibn al-Khattab alikuwa anatamani itoke fursa amshinde Abu Bakar siku moja katika musabaka wa khairi, kama Allah alivyosema fastabiqul khairat. Umar akasema alyawma asbiqu Aba Bakr, leo ni fursa ya kumshinda Abu Bakr as-Siddiq katika matendo yake. Kila siku anatushinda yeye tu. Ayu yaumin zara alyawma maridan ana ya Rasulullah, ayu yaumin ayu rajulin shay'a ayu rajulin at'ama alyawma miskinan ana ya Rasulullah. Yani kila Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuliza nani leo aliyemlisha maskini, Abubakar asema mimi. Nani leo aliyeamka akaenda akamzuru mgonjwa? Mimi ya Rasul. Kile mimi. So, alyawma asbiqu Aba Bakr, leo nitamshinda Abu Bakar. Nasema fajaa binisfi malihi, Umar ibn al-Khattab akachukua nusu ya mali yake akaja akaimimina mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamuuliza, madha abqaita li ahlika ya Umar, mbona umewaachia nini watu wako nyumbani ewe Umar? Akamwambia, Rasulullah, abqaitu lahum nisfa ma jituhu bihi ilayk, nusu ya kile nilichokuja nacho hapa nimekiacha nyumbani, kwa hiyo watu wangu wanacho cha kutumia. Mtume akamwombea baraka. Mara anaonekana Abu Bakr as-Siddiq na yeye anakuja na mali zake. Alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr mali alizokuja nazo, akaambia Abu Bakr, madha abqaita li ahli baitik, watu wako nyumbani umewaachia nini? Qala abqaitu lahum Allaha wa rasulah, akamwambia watu wangu nyumbani nimewaachia Allah na Mtume, yani jitu bimali kulli, hichi ni kila kitu nilichomiliki, nimeleta hapa mali zangu zote. Kwa hiyo mimi ya Rasulullah niliyemwacha huko nimewaachia watu wangu Allah na mtume wake. Angalia, Abu Bakar katoa mali zake zote. Kwa hiyo ulama wanasema unaweza mtu akatoa mali zake zote kama unao ushujaa huo, na wewe jaribu ndugu yangu Muislamu. Naam, Abu Tamama anakuambia laula almashaqqa sada nnasu kulluhum aljudu yufqiru waliqdamu qattalu. Ukiitwa mkarimu kuna kazi, sio sifa tu za kujitapa mtu. Kutoa mali yake mtu akainunua pepo ya Allah kuna kazi kubwa. Wanaume wa kweli ndio wanaofanya kazi hizo. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa itai zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Wanaume wa kweli Allah anawasifu ni wale ambao hawashughulishwi na mali zao wala kitu chochote, si malimbukeni wa pesa. Angalia, visa hivi vinatufunza sisi tukiwa na pesa tufanye nini, na tusipokuwa nazo pia tuwe vipi. Visa hivi vinatufundisha sisi kwamba mtoaji ni Allah, lakini pia kupewa sio dalili ya kupendwa, wala kutopewa sio dalili ya kuchukiwa. Kuna ibar na hikam mbalimbali hapa tunajifunza. Unaweza ukatoa mali zako zote, na katika ahwal fulani fulani unaweza ukatoa, lakini ulama wakasema ukiwa katika maradhi au mzee sana, ndo ile alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba wake Saad ibn Abi Waqqas alipokuwa kitandani, innaka intadhar warathataka aghniya khairun min an tadharahum halatan yatakaffafuna an-nas. Hii katika wasia, yani mtu hawezi akahusia mali yake yote. Huwezi ukahusia mali yako yote, na ukifanya hivyo kuhusia mali yako yote, wale watakaokuja kutekeleza wasia watautengeneza, wataangalia sheria inasemaje kuhusu wasia, kile ambacho wasia kimesema, sheria imesema kuhusu wasia watakitekeleza, wengine watayaachilia mbali. Ala kulli hal, Haya ni maneno marefu yaliyotupeleka huko, ni huyu bwana kutoa mali yake yote, akawa hana kitu, akawa anatafuta tena. Wanasema baadhi ya ulama kwamba baada ya kutoa mali yake yote kwa ajili ya dini, alienda kumfuata sahibi yake yule ambaye alikuwa na mabustani, akamwambia nipe kazi, nifanye kazi katika mabustani yako ili nianze tena istithmar na investment katika mambo ya khair. Yule bwana akamwambia, wewe si ulipata kima chako na ugavi wako, tuligawana pasu kwa pasu, vipi tena hali yako, mbona umekuwa hivi? Angalia mimi namna mali yangu, mimi nina akili. Akawa sasa anajitapa mwenzake, ambia wewe acha ujinga bwana, angalia sasa mali yote umepeleka wapi, huna kitu, mimi kadha, mimi kadha, mimi kadha. Ndo Allah anakuja kutusimulia sasa katika Suratul Kahfi tafsili ya habari hii ya watu wawili hawa ambao Mwenyezi Mungu mmoja wao amempa mabustani. Wa kana lahu thamar, na kulikuwa na mali nyinginezo. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, akamwambia sahibi yake wakati wanazungumza pamoja, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nina mali nyingi kuliko wewe, wewe utanishinda mimi kwa hela? Na maneno huwa wanayosema sana watu ambao kidogo wanajiona wana kipato, wanapata, yani wanasema wanaoneshana jeuri ya pesa, wanaoneshana nani zaidi. Unawasikia mara nyingine wanazungumza, wewe unaniambia nini? Wewe una hela wewe za kunionyesha mimi? Una pesa gani wewe? Hivyo vidola vyako kadhaa ndo unaringia nini? Una vijumba vyako viwili hapa, una vighorofa vyako vitatu, una viwanja vyako viwili vitatu, basi mimi nina moja mbili. Wanaoneshana jeuri hapa, wanajifakhirisha kwa alichokuwa nacho. Usinifananishe mimi bwana na fulani, mimi mtu mwingine, mimi nishaondoka huko, mimi sasa hivi si hesabu mamilioni, mimi ninahesabu mabilioni na trilioni. Matajiri wa aina hii wanatakiwa waingie katika kisa cha Ashabul Jannataini wapate kujifunza mtu anapokuwa kibri, jeuri, kujitapa, kujifakhirisha kwa mali yake inakuwaje? Maneno hayo anayasema yule aliyepewa bustani mbili zilizojaza mitende na mizabibu na mali nyinginezo kede kede, na mito ikawa inapita katikati yake. Wafajarna khilalahuma nahara wa kana lahu thamar faqala lisahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. We nini wewe? Mimi nina hela kuliko wewe, mimi nina pesa nyingi sana, hunifiki wewe. Usishindane na mimi, mimi mtu mwingine, mimi niko katika, mi wenzangu akina fulani. Hata unaona mtaa nimehama sasa hivi, mtaa wangu ule kule, mimi sifai tena kukaa hapa, mimi sifai tena kukaa maskani hizi, sifai tena kuzungumza lugha hii. Alflus yughayiru nufus, pesa hizo zinabadilisha watu nyoyo. Utaona hata mwendo, mazungumzo, anabadilika, kila kitu anabadilisha kwa sababu ya hela. Nasema hiya lisanu liman arada fasahatan wa hiya silahu liman arada qitala. Hizo pesa namna gani zinambadilisha mtu na mazingira, kila kitu ukayaona ra'san ala aqib kwa sababu ya mali. Hayaka man lam takun tarju tahiyatahu laula darahimu ma hayaka insanu. Wamekuamkia watu ambao hukutaraji kabisa salamu zao, kama si hela zako asingekuamkia hata kuku. Watu walikuwa unawapita hivi hivi, hata ukiwaamkia hawakubali, hawatoi salamu, hawarudishi. Lakini ulivyokuwa nazo sasa pesa, kila mmoja anakuwa shikamoo mzee, shikamoo mzee, shikamoo. Hata kama mtoto wa miaka 18 20, watu wazima wanamwambia shikamoo mzee, shikamoo mzee, kwa sababu ya hela zako. Basi huyu bwana akasema kwa kujifakhirisha, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Wadakhala jannatahu. Angalia sasa kufuru anayoifanya, angalia sasa fakhri anayoisema mbele ya mwenzake, angalia kujiona na takabur, jeuri ya hela. Tizama hapo, wa huwa dhalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Anaambia tizama, tizama, tizama fakhri ya mali, tizama uzuri.
Hizi hazishi, hizi hazitomalizika, hali hii haitobadilika, nitaishi hivi hivi milele, mimi nitaendelea tu kutesa. Yaani maneno ya kejeli. Ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sitofilisika tena mimi, hakuna iflas, hakuna kumalizika. Wama adhunnu saata qaima, wala sidhani kama kuna kiyama, hakuna chochote, upuzi mtupu. Sasa hapa anaingia katika kufr, pesa inampeleka mtu kufanya hayo yote. Ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu saata qaima, wala sidhani kama kiama kitasimama. Sasa tufaridhie kwamba hata hicho kiama kitakuja kweli. Anasemaje? Wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, hata nikienda kama kuna kiama kweli huko, takapokutana naye Mola wangu huko, basi atanipa tena kheri kuliko hizi unazoziona. Mashamba mengine yananisubiri huko, mali nyingine zinanisubiri huko, na kila kitu huko kitakuwa kikubwa kuliko hiki ninachopata hapa. Maana ishara nishaziona kwamba hapa duniani Mungu ananipa. Sasa hata huko tukienda tukionana atanipa hivyo hivyo. Anazungumza kwa jeuri. Nyota njema huonekana alfajiri. Kama hapa duniani ananifanyia haya, na huko kama kweli kuna kiama, basi mambo yatakuwa kama haya. Wala yurudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Msikilize sasa sahibi yake aliyetoa mali zake kwa ajili ya Allah mpaka akawa hana kitu chochote. Msikilize nasaha anayompa mwenzake. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfa thumma sawaka rajula. Ndugu yangu we umeshakufuru. Maneno ya kufru kama hayo ya kukataa kuna kiyama, maneno ya kumpangia Mungu mambo, maneno ya mambo mengi umeyasema wewe. Akafarta billadhi khalaqaka, unamkufuru Mola ambaye amekuumba min turab, yani asili yako wewe ni udongo, ni mchanga. Thumma min nutfa, kisha tone la manii. Thumma sawaka rajula, anamtajia utendakazi wa Allah juu yake kumrudisha ili ajidogoshe. Awaluka nutfa wa akhiruka jifa wa baina dhalika anta tahmilu fi ahshaika alqadhira, mwanzo wako ni matone yenye kuchukiza. Alam nakhluqukum min ma'in mahin. Angalia katika Suratul Qiyama nako Mwenyezi Mungu anamuuliza mwanadamu, aula laka fa aula thumma aula laka fa aula ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa. Wewe nini asili yako binadamu? Limadha tatakabbar ala Allah? Kharajta min bawlain, kharajta min sabilain albawlain, umetoka katika njia mbili zenye kupitisha haja, njia ya baba yako yenye kupitisha haja na njia ya mamako. Wewe ndo asili yako huko, umetoka katika sehemu hizo. Man ant lima tatakabbar ala Allah wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al ard walan tablugha aljibala tula. Usitembee katika ardhi hii kwa magogi, kwa majivuno, kwa kujitapa, kwa kujiona, kwa madaha. Usitembee katika ardhi huwezi kuivuruga ardhi, huwezi kuitoboa ardhi, huwezi kuichana ardhi ya Allah kama wewe una nguvu. Walan tablugha aljibala tula, wala kama wewe unajiona mrefu huwezi kufikia majabali ukayapita urefu wake majabali. Tawadu, man tawadaa lillahi rafa'ahu Allah, man tawadaa lillahi hakadha rafa'ahu Allahu hakadha. Mwenye kutawadha kwa Mwenyezi Mungu hivi akajidogosha, Allah humnyanyua hivi. Na matajiri wetu wa Kiislamu ndo wanatakiwa wawe hivyo. Watu wapo bwana, na mimi nimewaona wana mali mali mali, lakini ukiwaona wanajidogosha utafikiri kama hawana chochote.
Ule mfano alioupiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wale watu watatu wa Bani Israil, yule ambaye alikuwa ngozi yake na maradhi, mwingine alikuwa kipofu na mwingine alikuwa hana nywele katika kichwa chake, lakini Mwenyezi Mungu akawaruzuku. Kuwaruzuku yule ambaye alikuwa ngozi yake ina matatizo kidogo, akapata ngozi nzuri. Alipoulizwa unataka nini, akasema nipate ngozi. Unataka mali gani? Akataja. Na yule kila mmoja akapewa. Kumbe yule ni malaika. Sasa hiki ni maarufu. Malaika akarudi tena kwa njia ya mtu mwenyewe maskini, akamwambia, bwana wewe umepata ngamia, namuomba na kuomba unipe angalia ngamia mmoja tu nipate kusafiria. Mimi safari yangu haitokamilika mpaka kwa uwezo wa Allah, na wewe akujalie Mwenyezi Mungu unipe ngamia mmoja. Akamwambia, we mahitaji ni mengi bwana, mahitaji ni mengi. Kaanni aarifuka, sina kujua wewe. Wewe si ni yule ulikuwa ngozi yako watu wanakukimbia kwa maradhi yako wewe? Anasema la, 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 sio mimi. Mimi hii mali nimeirithi kutoka kwa wazee wangu, kabiran an kabiri. Akaambia, in kunta kadhiban fasayusayiruka Allah, kama we ni mwongo Allah atakurudisha kule kule ulikokuwa zamani. Akaondoka. Allah akamrudisha kile, akamrudisha na ngozi yake ile ile mbaya aliyokuwa watu inawakera, akamrudisha maskini na mwingine vile vile. Lakini yule mtu wa mwisho anasema mimi nilikuwa sioni, Mwenyezi Mungu akanirudishia macho yangu. Nilikuwa mimi sina kitu, Mwenyezi Mungu akanipa mali, na mali yote unayoiona hapa, mbuzi wote hawa wote, hii ni fadhila ya Allah. Chukua pande unalolitaka ambalo unahisi kwamba litakamilisha mahitaji yako, chukua, chukua uende. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye mali hizi, na kama si yeye nisingefikia hapa. Yule bwana akamwambia, barakallahu fi malik, Mwenyezi Mungu akubariki katika mali yako. Mimi ni malaika, nimekuja kuwapa mitihani kutoka kwa idhni ya Allah. Wewe umefaulu, lakini wenzako wale wamefeli. Kwa heri, naenda zangu. Hichi ni kisa maarufu ambacho tumekitoa mara nyingi na hadithi sahihi katika ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kuna Waislamu ambao wameshiba, wana utajiri wa roho na nafsi. Ukienda kwao ukiwaambia kuhusu mali hawakunji sura, na kile wanachotoa unbelievable, utaona si jambo la kawaida, kwa sababu si malimbukeni wa hela, na hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku birabbi ahada. Anamwambia wewe umemshirikisha Mola wangu, lakini mimi Mola huyo ni Mola wangu ninamwabudu na sitomshirikisha na kitu chochote kingine. Wewe umeingia pahala pabaya, kauli zako chunga hizo, umeingia katika kufr, umekataa kiyama, umemshirikisha Mungu kwa mengi, lakini mimi sitofanya hivyo kama wewe unavyofanya. La ushriku bi rabbi ahad. Akampa nasaha nyingine, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billahi in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Anamwambia haya mabustani yako kweli ni neema Mungu amekupa, lakini ungekuwa unaingia katika bustani lako ungesema maneno haya, masha Allah la quwwata illa billah. Ukiingia katika shamba lako, na maneno haya yatumie ndugu yangu tajiri, ukiingia katika masna, factory yako, kiwanda chako, sema maneno haya, masha Allah la quwwata illa billah. Wewe mkulima, ukienda shambani kwako ukiona mazao yamestawi, sema masha Allah la quwwata illa billah. Wewe dereva, ukiwa gari yako umeona nzuri na sema masha Allah. Kila mmoja aliyeruzukiwa neema amtangulize Allah, kwa sababu haya nimeyapata kwa mapenzi yake Allah.
Masha Allah la quwwata illa billah, masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wala haula wala quwwata illa billah. Anachotaka Allah ndicho kitakachokuwa, asichotaka hakiwi, na hakuna nguvu wala ujanja wa kupata hela isipokuwa utoke wani kwa Allah. Usione hizo pesa ulizopata ni kwa sababu umesoma sana. Nakwambia kuna watu wamesoma na madigirii yameangukiana, lakini hana chochote. Lakini kuna watu hawajui hata kuandika jina lake, lakini mapesa yanawaning'inia. Hii ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usifikiri hayo yote unayapata kwa akili na ujanja wako. Ndio maana ya la haula, hakuna hila yoyote ya kuepuka maasia, wala quwwa, wala hakuna nguvu zozote za kufanya ibada illa billah. Haya yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwenye nacho asiseme nimepata kwa sababu ya ujanja wangu wala akili yangu wala elimu yangu wala nguvu zangu, la, yasukume hayo yote kwa Allah jalla jalalu. Kwa hiyo anamwambia ukiingia katika bustani lako, sio maneno kama uliyosema, wa dakhala jannatahu qala wa huwa zalimun li nafsi ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Unaona hela hizo? Angalia akaunti yangu hiyo, tizama, nakula mimi na watoto wangu na jukuu zangu na vitukuu vyangu na vilembwe vyangu na vilembwekeza vyangu na vinyinyinya vyangu. Hii pesa hii haiishi. Watu wengine wanasema hii itaisha wapi pesa kama hii? Tamaliza lini mimi? Nitakula mpaka nitakufa na watoto wangu na wajukuu wangu na vitukuu vyangu. Ndio maana nasema adhunnu an tabida hadhihi abadan, milele haishi. Usiseme maneno yanasema walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Sema ma sha Allah. Ukiona unanunua, unauza, biashara imenoga, sema ma sha Allah. Baina lailatin wa duhaha, Allah anaweza akaja akabadilisha mambo, hususan katika msimu huu, katika wakati huu wa coronavirus. Tumeona maajabu. Muda mchache tu mabiashara yamefungwa, makampuni yamefilisika, watu wamefutwa kazi, hali imekuwa mbaya. Umeona Mwenyezi Mungu kitu kidogo tu kinakuja kinabadilisha hali. Naam, mshairi anasema ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali, da'i almaqadira tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliya albali, ma baina tarfati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Mwachie Mungu kila kitu, lala ukiwa raha mustarih. Lau ansafa nnasu lastaraha alqadi walabata kullu nnasi an akhihi radin. Lala ukiwa munsajiman, ukiwa khali albali, huna stress, huna mawazo, huna ghamu, huna hamu, umemwachia Mwenyezi Mungu kila kitu. Tawakkaltu ala Allah. Kwa nini? Ma baina tarfati ainin wa intibahatiha, ili jicho ili kufumba na kufumbua. Mwenyezi Mungu hataki kazi nyingi wala muda mrefu wala miaka mingi kubadilisha mambo. Si unaona una hela au huna hela? Mwenyezi Mungu baina lailatin wa duhaha, sio lailatin wa duhaha, tarfati ain, jicho kufumba na kufumbua. Yughayyiru Allahu min halin ila hal. Maskini utamwona tajiri, tajiri utamwona maskini. Baina lailatin wa duhaha, asonacho utamwona nacho, na alokuwa nacho utamwona hanacho tena. Naam, la yadri alghaniyu la yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alfaqiru la yadri alfaqiru mata ghinahu wala alghaniyu mata yailu. Wanasema tajiri hajui atafilisika lini, wala fukara hajui atatajirika lini. Hii yote yako katika maandiko ya Allah. La yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alghaniyu mata yailu. Kazi hiyo tuiache kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tafuta tu, wewe omba tu, wenye fanya bidii tu, wewe bidiika tu, wewe jitume tu, mambo mengine mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukija ukipata, fala tabtar, usiwe na jeuri, usiwe na kibri, usiwe mbabe. Na ukija ukikosa, Fala tadjar, usibabaike. Ukipata usiwaone wenzako wote wapuuzi, wajinga, kwa maana kwamba nyi siku zote mupo hapa na hamjafikia hata nusu ya kile nilichokuwa nacho mimi, basi mnafaa kutupwa nyinyi, hamna maana yoyote. Lakini ngojeni mimi nije hapo niwaonyeshe namna biashara inavyofanywa. Watu wengi wanaokuwa na kipato waona watu wote wengine hawana thamani, wengi wao yani, la taamim yani, wengi wao, kwa sababu hizi mali huwa zinamshughulisha kila mmoja. Asubuhi mtu hayya ala sala, salatu khairu minan naum, yeye yuko kwenye kuitafuta mali. Sasa akiipata, akiona wengine wameikosa, ndipo pahala anapojiona kwamba amepata kitu muhimu sana katika hii dunia. Kwa hiyo ukiingia katika shamba lako sema maneno haya: Masha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Japo unaniona mimi sina kitu, unaniona mimi sina watoto, unaniona mimi fukara, fa asa rabbi, angalia tawakkuli yake, an yu'tiyani khairan min jannatik wa yursila alaiha husbanan min as-samaa fatusbiha sa'idan zalaqa. Mimi namtegemea Allah, na Allah anaweza akafanya mabadiliko wakati wowote, anaweza akanipa kheri mimi kuliko yako, na wakati wowote anaweza akalidamirisha shamba lako hilo na bustani lako ikawa ardhi kavu isiyomea kitu chochote. Wewe si unaona kuna rutuba, kuna kila kitu, mambo yako ni mazuri. Usiwe na uaminifu katika hilo, ishukurie neema kama alivyokuwa Mwenyezi Mungu anakupa neema, na pia nakama anaiweza, pia nakama ni kazi yake. Wadawim alaiha bishukri lilahi fa inna lilaha sari'un niqam idha kunta fi na'matin far'aha fa inna almaasi tuzilu na'am. Hapa tuna mafunzo mengi, kama tutatoa kila hatua basi tutakuwa tunachukua wakati mrefu sana kuhusu haya mafunzo ambayo tunapewa katika hii Suratul Kahfi, katika sahibu aljannatain. Ikhwata al-imani wal-islam, huyu bwana akasema faasa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbanan min as-samaa fatusbiha sa'idan zalaqa. Anaweza Allah subhanahu wa ta'ala kulidamirisha shamba lako, likatumwa adhabu ikaja ikaliunguza shamba lako, na hayo yanawezekana sawa. Anasemaje? Fatusbiha sa'idan zalaqan au yusbiha mauha ghaura falan tastati'a lahu talaba. Si unaona mito inapita hapo, unaweza ukaona maji hayo sasa yanadidimia chini ya ardhi, unayatafuta, unakimbizana nayo usiyapate. Lan tastati'a lahu talaba fa uhita bithamarihi. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa jeuri yake ile na utakabari, ukibiri wake aliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala akatuma adhabu ikaja ikadamirisha. Ni kama ilikuwa katika target, unavyoona unawekwa katika target, mtu anaangalia na RBJ zake zile alafu tadmiri inakuja. Uhita bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Akaja siku moja akalikuta shamba silo limeshadamirishwa, adhabu ya Mwenyezi Mungu imelipata, miti yote nyanga nyanga, hakuna hata kitu kilichosimama katika ustawi wake, kila kitu chini. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiya ala urushiha. Akawa anageuza geuza mikono yake, anapinda pinda viganja vyake. Imekuwaje? Mambo haya yameanzaje? Ni vipi? Anashangaa namna gani mabustani aliyokuwa mategemeo yake, anasema lan tabida hadhihi abadan, hayatoisha wala haitomalizika wala hayatokwisha. Leo nayaona hali hii, kumetokea nini? Wala adhunnu saata qaima, imekuwaje? Yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wayaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Hapa majuto sasa.
Bora nisingemshirikisha Mola wangu na kitu chochote, mimi nimekosea sana, shirki mbaya, nisema maneno mabaya. Ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Wale watu wako wako wapi sasa? Mali yako imekusaidia nini sasa? Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min duni llah wama kana muntasira, hakuwa na kundi lolote lenye kumnusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuwa mshindi. Wapambe wako wapi sasa? Na ndio maana tajiri anakuwa na wapambe kila anapokwenda, watu wanamuandama, tena wanakuwa wakali kuliko mwenye mali. Na hapo ndipo unapoona sasa sura ya wapambe ilivyodidimia chini na kutizama chini, tajiri yao akiwa hana kitu, hawamsaidii chochote, kwa sababu wao walikuwa wanamfuata kwa sababu ya mali yake. Sasa hivi hana kitu, atamfuata nani? Ameshakuwa fukara. Zamani alikuwa akisema kitu anaambiwa sadaqt sadaqt, sasa hivi akisema anaambiwa huyu ashachanganyikiwa, huyu hana kitu, huyu anafikiria kama bado anacho tu, kimekwisha. Lam takun lahu fi'atun yansurunahu min duni llahi wama kana muntasiran hunalik. Alwalayatu lillahi alhaq huwa khairun thawaban wa khairun uquba. Mambo yote kayakamata mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thawabu ukitaka kwa ukamilifu kwake, ukitaka mwisho mzuri kwake. Kwa hiyo taradhilia, nenda kwa Allah Jalla Jalalu, angalia anayoyaamrisha na kuyakataza Allah, ushikamane nayo. Kisha baada ya kumaliza kisa hiki tu, mbele yake aya Mwenyezi Mungu anapiga mfano mwingine, na maudhui ndio hiyo hiyo. Wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanun, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Anasema hii dunia si chochote ndugu yangu, akhira ndo kila kitu. Ni kama maji tumeyateremsha dunia mbinguni kutoka mawinguni dunia, ukaona ardhi imeleta mimea mizuri, inanawiri, imestawi. Baada ya muda yote ikabadilika, ikasinyaa, ikawa mapepe, ikapigwa moto, ikawa inaruka juu ya anga kwa upepo. Dunia ndivyo ilivyo, yani haidumu katika hali moja. Mali na watoto ni mapambo tu ya dunia, lakini walbaqiyatu salihat, baqiyatu salihat, mufassirun wanasema salawatul khams, alfajr, dhuhr, almaghrib, alasr, alisha, albaqiyatu salihat. Haya ndo mazuri yatakayobakia. Katika riwaya nyingine anasema albaqiyatu salihat, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Nyuradi hizi na dhikri hizi, shikamana na hizi. Almal walbanun zinatul hayati dunya, ni fitna, fitna zisikusahaulishe Mola wako subhanahu wa ta'ala. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Ewe uliokuwa na mali, tumia vizuri mali yako, na ewe usiokuwa na mali, usifikiri kwamba kutokuwa na mali ni dalili ya kuchukiwa na Allah. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Kalla, sio hivyo. Laisa almalu dalila alikrami wa laisa alfaqru dalila alihana. Almasala, nani mcha Mungu ndo kitu kikubwa. Utatumiaje fursa hizi unazopewa? Kisa cha ashabul janna kimemalizika kwa yule bwana yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, mali ameinvest, kila kitu ameinvest, amechuma, amefanyaje, lakini kila kitu kimeharibikiwa kwa kauli zake mbaya na shiriki zake na namna ya jeuri na kibri ilivyomtanza na kumponza mpaka kila kitu kikawa na hasara. Na mwisho mwema ni kwa mtu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina.
Wassalamu.